Haja ya wakati huu IEBC isituhutubie tu na kutupa hakikisho, lakini kwa mikakati yao wahakikishe kwamba usawa, ukweli, haki na uchaguzi usiokuwa na tetezi utafanyika. Kwa hivyo langu ni kusema kwamba wana nafasi ya kujiboresha zaidi kuliko vile walivyokuwa wakifanya miaka iliyopita. Ninaamini ufunguo wa amani sasa wakati huu wa uchaguzi uko na IEBC, na ufunguo wa fujo baada ya uchaguzi pia uko na IEBC. Kwa hivyo niifanye vyovyote ambavyo itafanya kuona kwamba wasiwe sababu ya kuelekeza nchi hii katika jangwa la vita kwa wenyewe kwa wenyewe.
Ambetsa na sisi ni katika shirika la Uraia. Uraia kihakika ni shirika ambalo linatoa elimu ya jamii kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanajua haki zao na majukumu yao. Kwa IEBC tunaona kwamba wamefanya kazi, lakini kama alivyosema askofu ni kwamba it is work in progress. Lazima wafanye bidii zaidi kuhakikisha kwamba zile hali ambazo zina wasiwasi wetu kwamba kutatokea mambo vurugu na fujo, utovu wa amani haitapatikana. Kwa hivyo hili tunafanya bidii kama Uraia, na tuko katika kaunti nzima, katika sub county 6 kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa ni wenye kupata elimu na kujijua kwamba haki yao ni kwenda kupiga kura kwa yule ambaye wanampenda, kisha wakarudi nyumbani bila kuvunja au bila kumdhuru mtu yeyote.
Ezekiel Obonyo, nafanya na msajili wa vyama. Tunaambia Wakenya lazima tuchague amani, amani na ni amani. Tukazungumza na tukakubaliana ya kwamba ni jukumu letu sisi sote kwa kutangaza amani na kuhubiri amani. Na kitu ya maana hapa ni kuchagua amani, kwa sababu kura itakuja tarehe 9 na mwishowe itaisha na itaenda, na sisi tutabaki tukiishi na wale majirani zetu vile tumekuwa tukiishi. Pia tumewaambia ni jukumu letu sisi sote kama Wakenya, kila mtu kuamka asubuhi tarehe 9 kupiga kura, na ukishapiga kura enda nyumbani upumzike, ukangoja result. Kazi ya kulinda kura ni kazi ya National Police Service. Na tumejitayarisha, tumeprepare candidates, tunangoja tu kutrain agents. Sasa wakienda pale kuangalia kura wajue wanafanya kazi gani na nini wamekubaliwa kufanya na nini hawakubaliwi kufanya.